Vile mjuavyo, mimi ni Kiberenge na nataka kuongea. Nimeona kuna mbunge wa Wajir East, mbunge wa Wajir East anaitwa Adan Daud Mohamed. Adan Daud Mohamed ambaye ni mbunge wa Wajir East anasukuma bili katika National Assembly ya Kenya ya bili ambayo itapatia serikali uwezo wa kufunga social media accounts ambazo kulingana na hiyo bill, social media accounts ambazo zina spread harmful content. Huyo mbunge anaitwa Adan Daud Mohamed wa Wajir East ndiye anasukuma bili ya kuweza kuwezesha serikali wao wanafunga social media accounts ambazo kulingana na hao zina spread harmful content. Na kile kiswali tunauliza, harmful to who? Harmful to who? Harmful to Dr. William Samoei Ruto. Yaani Dr. William Samoei Ruto anataka kutumia bunge ku amend Article 33 of our Constitution. Article 33 of our Constitution inapatia Wakenya ile kitu tunaita freedom of expression. Na sasa wanataka kuamend hiyo katiba Article 2010, Article 33 of Constitution 2010 wanataka kuamend kwa kutumia bili ya bunge. Huwezi kuamend Article 33 of our Constitution kwa kutumia bili ya bunge, lazima upeleke referendum. Chapter 4 of our Constitution ambayo ni Bill of Rights lazima upeleke katika referendum. You cannot amend Article 33 of our Constitution ambayo ni freedom of expression through a bill of parliament. Na huyu mbunge inafaa huyu mbunge aambiwe kwamba Kenya sio Somalia, kwa sababu anataka kufanya Kenya, anatamani kuona Kenya ikiwa kama Somalia, na hatutakubali sisi kama Wakenya kupoteza ile freedom of expression ambayo tulipata kupitia kwa njia ya damu. Hii freedom of expression ambayo Wakenya wako nayo ilipatikana kupitia kwa njia ya damu, haikupatikana rahisi. Na wanatuambia ati harmful content. Nani ata determine what is harmful content? Who will determine? Who will determine what is harmful content? Ni nani ambaye atakuwa na determine what is harmful content ili account ya mtu ifungwe ati ana spread harmful content? Bill kama hiyo, it is very retrogressive, very outdated, backward and stone age. Na sisi hatuwezi kubali bili kama hizo ambazo zinatunyang'anya ile freedom, fundamental freedoms ambazo tumepewa na katiba ya 2010. Na mimi nataka kuambia Wakenya wakuwe macho sana, Wakenya wakuwe macho sana, kwa sababu bili kama hizi zinaletwe in preparation of the 2027 election, ili ukicriticize Ruto you are spreading harmful content. Kucriticize Ruto ni kuspread harmful content Kenya hii. Ndio kwa sababu wanaleta bill katika bunge ya kufunga social media accounts ambazo zina spread harmful content in quotes. Yaani Ruto na watu wake ndio watadetermine what is harmful content. Kama wewe ni mtu wa opposition na una criticize SHA, you are spreading harmful content. Kama wewe ni mtu wa opposition na una criticize affordable housing, you are spreading harmful content. Ukisema kwamba Ruto is incompetent, you are spreading harmful content. Hatuwezi rudi hapo. Ruto hawezi kuturudisha kwa ile level ambayo Uganda wako, na hatuwezi kubali kurudi katika hiyo level. We shall protect our fundamental rights, our fundamental freedoms. We shall protect them as Kenyans. We shall not allow to go back even an inch. We shall not cede an inch of our rights. Hiyo bill ambayo huyo mbunge anasukuma huko kwa bunge, hiyo bill, it is null and void. It is wild goose chase. It is hot air. It is red herring.
And it is worthless pursuit because it goes against the Constitution of Kenya 2010. Anything that goes against the Constitution of Kenya 2010 is null and void. Na hawa wabunge hawa, huyu mbunge ni Msomali ambaye analeta hii bill kwa sababu anaona vile Somalia iko na anatamani Kenya pia ikuwe kama Somalia. Ndio kwa sababu anatuletea hapa bill za kuondoa rights zetu, za kutunyang'anya rights zetu, na hiyo ni kitu ambayo hatutakubali kama Wakenya. Na mimi nataka kuambia our members of National Assembly, wabunge mjihadhari sana. We are watching you. We are watching you, our MPs. Kwa sababu nyinyi wabunge mmekuwa voting robots ya Dr. William Samoei Ruto. Mmekuwa mass choir ya Dr. William Samoei Ruto. You no longer represent Kenyans. You no longer oversight the executive. You no longer represent Kenyans in the National Assembly. You no longer legislate. You are waiting for directives from Dr. William Samoei Ruto. And I know you will be lobbied and whipped to vote for this draconian bill. I know you will be lobbied. But finally, what I want to tell Dr. William Samoei Ruto, hata we amend 3/4 of Constitution 2010, uamend kupitia kwa bunge, kupitia kwa bills kwa bunge, uamend 3/4 of Constitution 2010. Hata ufanye nini, hata uamend, hakuna kitu itakusaidia. Just deliver on your promises. Deliver on what you promised Kenyans. That is what Kenyans want. Hii kuamend katiba kupitia kwa bills za ukora huko kwa bunge haitasaidia. The only thing that will help you is to deliver on the pledges, on the promises you made to Kenyans, not bringing it to parliament draconian bills that are made to reverse the gains we have made in the freedom of expression. Asanteni na Mungu awabariki.